Hasira ikikukamata unashindwa kujidhibiti. Unaweza ukafanya matukio ya aibu alafu ukaja kujutia. Lakini huko mtu mwingine, udhaifu wako au jambo linalokuzonga kwa wepesi, ijapokuwa unakuja kanisani lakini roho ya ulevi inakusumbua.
Yes.
Roho ya ulevi inakusumbua. Na ndiyo kitu kinachokutesa, na ndio kitu kinachozuia wewe kumuona Mungu,
Yes.
ndio kitu kinachozuia wewe kuona baraka za kimungu. Kwa maana hiyo, ukishinda udhaifu huo, ndipo unapoweza kuona mifereji ya kimungu inakuja kwako.
Amen.
Kwa mwingine, udhaifu wako huwezi kuachilia.
Eh.
Mpaka leo hii kuna maumivu ya mwaka jana, mwaka juzi umeyaweka ndani ya moyo wako.
Yes.
Kuna maumivu ya miaka mingi ya nyuma mpaka leo yako ndani ya moyo wako. Kwa kutokuachilia tu kunafanya ushindwe kupokea jambo jipya.
Hallelujah.
Kwa kutokuachilia tu kunafanya ushindwe kupata connection mpya ya kiroho. Kila unapomwendea Mungu kinakuja kitu kinakushtaki, kinakuzuia.
Ndio.
Tambua kwamba mshtaki wetu ni Ibilisi Shetani. Anatumia madhaifu yetu kwenda kutushtaki kwa Mungu ili tuweze kuzuiliwa kupata uwepo au ukamilifu wa kimungu katika maisha yetu.
Yes.
Nasema na wewe, liko jambo ambalo ndani ya moyo wako linakuzonga kwa wepesi,
Amen.